Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Baada ya kuwa kimya kidogo, huenda sasa ukawa huu ni muda wa msanii K2 kutoka lebo ya Kings Music kuachia kazi zake. Hii imekuja baada ya kushusha ujumbe mrefu katika IG yake. Kwenye IG yake bwana K2ga ameandika, maisha ni safari yenye milima na mabonde ya kupanda na kushuka, na sehemu ya fumbo gumu sana. Changamoto za kwenye safari ya maisha ni msafiri pekee azijuae, ndio maana Waswahili wameibuka na msemo msafiri kafiri. Kwa hiyo kamwe usimhukumu yeyote wala kumlaumu katika safari, sababu huwezi kufahamu anayoyapitia mwenyewe. Kikubwa unatakiwa uwe tayari kwa lolote wakati wowote uwapo safarini. Safarini kuna usaliti, vifo, raha, taabu, mvua, jua, baridi, joto na kila utakachokabiliana nacho. Ameweza kuandika hivyo katika IG yake ya huko katika page yake ya Instagram. Na sasa bwana hapa akawa K2ga ameweza kutufunga watu, tukaanza kujiuliza hii itakuwa ni album au itakuwa ni EP au itakuwa ni back to back. Sasa bwana, ukipitia katika page ya Alikiba ambaye yeye ndio CEO wa lebo ya Kings Music, ameweza kuweza kuopen up kuhusiana na issue hii hapa, ambapo sisi tulikuwa tunajiuliza maswali, lakini Alikiba kaona isiwe shida, basi ngoja niwape hichi hapa. Ukipita basi katika ile page, Alikiba ameweza kutupa taarifa kwamba Ijumaa ya wiki hii hapa K2ga anaachia EP yake. Yes, na EP hiyo inaenda kwa jina la Safari. Ni kitu ambacho Alikiba ameweza kuopen kupitia page yake ya Instagram. Sasa bwana, yale maswali ambapo watu walikuwa wanajiuliza, mbona K2ga ameandika hivi? Mbona imekuwaje? Hii ni EP, hii ni album, na hii album itaitwaje? Na hiyo EP itaitwaje? Bwana, hii ni EP na hiyo EP amepatia jina la Safari. Una chochote cha kucomment, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Official Rizma Rizma Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa kupata more updates. Mastori na Official Rizma ipo nguvu na shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School, shule ambayo ina wakufunzi mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi, hebu atembelee pale katika page yao ya Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Tunapendelea kusema ni kwa udereva bora. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.